Upatanisho kati ya kinara wa upinzani NASA Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta unazidi kuibua hisia mseto.
And
Baadhi ya viongozi wa ODM eneo la Nyanza wameunga upatanisho huo, wakisema ipo haja kwa taifa kusonga mbele kimaendeleo.
we may have a stalemate and disagreements on how the country should go forward, but Kenya is not at war.
What we have now is a pact of engagement.
And this is what makes the pact between His Excellency Uhuru Kenyatta and His Excellency Raila Amolo Odinga.
Raila walikutana wakaongea, Kenya imeanza kupona, sisi wote turudi pamoja.
Kulingana na wao ni kuwa hakukuwa na haja yeyote Raila Odinga kuwahusisha vinara wenzake watatu, kwani hawakushiriki kwenye uchaguzi mkuu uliopita wa urais.
We cannot speak for Honorable Mudavadi.
Kenyans in their numbers voted for only these two people. So when they sit to talk, they talk on behalf of all the Kenyans. So really, when we are still trying to ask which other side.
Kwa upande wa Jubilee, naibu wa rais William Ruto amewataka vinara Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kuja kubali mazungumzo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa minajili ya kudumisha maendeleo ya Wakenya.
We must close ranks as leaders from across the political divide, elected in every political party, work together so that we can push the transformation of our country forward.
Unajua wale wengine wanaanza kupiga kelele, kwa nini hatukuitwa? Siku ile waliitwa wakaapishwa, walitoroka, walienda wakajificha. Kwa nini sasa hii wanataka kwenda kuitwa? Hiyo ni ligi ya Uhuru Kenyatta.
Viongozi kadha wa kadha wa Jubilee walipigia upato upatanisho huo.
Mheshimiwa Raila Odinga, mimi namkaribisha kwa serikali kwa mikono miwili, ako karibu kabisa.
Viongozi wengine wa Jubilee hasa kanda magharibi pia wamepongeza Raila kwa mwelekeo aliouchukua.
What he has done is excellent for the healing and reconciliation of our nation. And what he has done is excellent for our economy, which has been battered because of the long and prolonged electioneering period.
So kuanzia leo tunasema tano tena TB. Nilisikia mzee wangu Musalia wakinungunika wakisema ya kwamba hawakuwa wamealikwa. I want to correct my father. Nimweleze ya kwamba Uhuru and Raila symbolize the unity of this country.
Wakiongea katika kanisa la Marafiki eneo la Makadara, viongozi hao pamoja na mbunge wa ODM George Aladwa wametangaza kushiriki kwa pamoja na serikali ya Jubilee.
Na watu wanasema wakuambiwa, wangeambiwa, na wakati Raila alienda kwa pichwa walitoroka.
We want peace. We want peace in this country. Hata wale wengine ambao wamebaki tuwaombee wachungaji.
Raila ni mtu wa siasa, you can never underrate him. Lakini akikubali kufanya na Uhuru kazi, Kenya itaendelea mbele kuliko.
Kauli ya ODM vilevile iliungwa mkono na viongozi kutoka eneo la Magharibi hasa chama cha ANC. Cleophas Malala ambaye ni seneta wa kaunti ya Kakamega na mwenzake wa Vihiga George Khaniri, licha ya kinara wao Musalia Mudavadi kupinga mazungumzo bila kuwahusisha.
Ningependa kuhimiza Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wetangula. Sasa wakati wa kupigana umeisha. Wale watu ambao walikuwa kwa kura walikuwa watu wawili. Walikuwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta.
Malala na Khaniri kwa muda wameonekana kuwa watundu katika chama cha ANC na kulingana nao uchaguzi ulikuwa kati ya Raila Odinga na Uhuru.
Hata kama Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wamekaa pamoja, bado yale masuala ambayo tulikuwa tunasukuma, masuala ya electoral injustices.
We want to remove our people from streets. We don't think we'll achieve the goals that we want to achieve. We cannot achieve that fighting on the street.
Kwa sasa vinara wakuu Raila Odinga wa ODM, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC pamoja na Moses Wetangula Ford Kenya wanapania kukutana hapo kesho kwa mazungumzo ambayo kwa Wakenya yanasalia kuwa kitendawili. Hadi sasa wengi wa Wakenya wanazidi kung'amua kuhusiana na upatanishi wa kinara wa NASA Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, kwani hawakutaraji kwamba wawili hawa wangeweza kuja pamoja na kushirikiana. Lakini wanasema kwamba siasa ni kama mchezo wa panya na paka, kwani ukicheza basi utachelea. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.